Allahu akbar, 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 walillahi alhamdu. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila wa la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Alhamdulillah, alhamdulillah wa ukabbiruhu takbira, wallahu akbar wa adhkuruhu dhikran kathira, walhamdulillahi rafa'a aqdara dhawi al-aqdar, wallahu akbar anfadha tasarif al-aqdar, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa habibuhu wa khaliluhu al-hadi ila siratil mustaqim. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa usi nafsi bitaqwa Allah azza wa jalla, faqad faza al-muttaqun. Enyi waja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sambamba na kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, nako ni kufuata maamrisho yake na kuacha makatazo yake. Ayuha almustami'una alkiram, fattaqu Allah ta'ala washkuruhu ala ma an'ama bihi alaykum min hadha ad-din alqawim alladhi radiyahu lakum. Enyi waja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukweli wa kumcha, na tumshukuru juu ya neema zake mbalimbali, ikiwemo dini hii yetu iliyonyooka ambayo na yeye mwenyewe ameiridhia. Enyi waja Mwenyezi Mungu, wa'lamu anna yawmakum hadha yawmu 'idikum mubarak, taqabbala Allahu siyamakum wa qiyamakum wa salawatikum wa sadaqatikum wa jami'a ta'atikum. Enyi waja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika siku hii yenu ya leo ni siku ya sikukuu iliyobarikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azikubali funga zetu, azikubali swala zetu, na azikubali sadaka zetu, na akubali visimamo vyetu pia, na akubali yale yote katika mema ambayo tuliyotenda katika mwezi mzima wa Ramadhani. Al-yawmu yawmu sururi wal farah, leo ni siku ya furaha na shangwe. Kama farihtum bisiyamikum fafrahu bifitrikum, enyi waja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyofurahi kwa kufunga kwetu, basi pia na leo tufurahi kwa kufungua kwetu, kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, inna lis-saimi farhatani, farhatun inda fitrihi wa farhatun inda liqa'i rabbih. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, hakika kwa mfungaji au hakika ya mfungaji ana furaha mbili. Furaha ya kwanza ni kufungua kama mfano wa siku hii ya leo, na furaha ya pili ni kukutana na Mola wake na kupewa malipo yote ambayo katika mema na mazuri aliyofanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Wa amma khutbatuna al-yawm jaa tahta unwan kaifa nahtafilu bil-Eid al-Fitri. Enyi waja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika kila watu na idi zao na kila watu wana namna zao za kusherehekea. Hutuba yetu ya leo tutaiangalia kwa mukhtasar, vipi tuisherekee hii Eid ili tusiwe katika kwenda kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukumbushane swala zima la kuhifadhi amali zetu ambazo tulijipinda kwa makusudi kabisa na kwa kuonesha utiifu mkubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani hakuna asiyejua kwamba Ramadhani kilikuwa ni chuo maalum ambacho kilitufinyanga sisi waumini kuelekea katika safari ya uchamungu, na hilo ndiyo lilikuwa lengo la Allah Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema ba'da al-isti'adha wal basmala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Mahalu shahid huna la'allakum tattaqun, ili tuwe wacha Mungu. Imam Baidhawi rahimahullah anasema ja'alu la'alla lit-ta'lil lam yathbut fi al-lughati al-arabiyya, innama la'alla harfu at-taraj illa fi al-Qur'an lit-tahqiq. Imam Baidhawi anasema kuhifadhi la'alla kama chombo cha kuletea dalili haijathibiti katika lugha ya Kiarabu, innama la'alla harfu taraj, hakika si vinginevyo la'alla ni harufu tu ya kutarajia, illa fil Qur'an, isipokuwa tu katika Qur'ani litahqiq, kuonesha uthibitisho kwamba sisi kama tulifunga kweli kwa imani na kutaraji malipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi tutafikia lengo la uchamungu. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azitakabali funga zetu na aipitishe Ramadhani, asipitishe Ramadhani isipokuwa ametusamehe dhambi zetu. Enyi waja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, twendeni tukamwangalie mtukufu wetu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jinsi ambavyo ametufundisha kuisherekea hii Eid. Kama kisa kinavyosema, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka kwa ajili ya swala ya Eid kama hii ya leo. Katika safari yake kuelekea kwa ajili ya sala, akakutana na watoto wanacheza. Katika miongoni mwa wale watoto, fawajada sabiyan waqifan yabki, pembezoni akakuta mtoto amesimama analia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwendea na kutaka kumplease na kumuuliza, ma yubkik ayuha sabi, kipi kinachokuliza aya mtoto? Yule mtoto akamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, hali ya kuwa hajui kama yule ni Mtume, akasema da'ni da'ni ayuha rajul, niache mtu, fa inna abi mata fi ihda ghazawat ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Huyu mtoto analalamika mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hali ya kuwa hajui kama yule ndiye Mtume. Anaambia, niache, hakika ya baba yangu alikufa pamoja katika miongoni mwa vita ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amevipigana. Yule mtoto akaendelea kumwambia, wa ummi tazawwajat bighairi abi fa akhadha dari wa akala mali fasirtu kama tarani. Yule kijana, yule mtoto akanamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba na yule mtu aliyemuoa mama yangu baada ya kufa baba yangu, akala mali yangu, akachukua nyumba yangu, na nikabaki kama hivi nilivyo, jaian ariyan hazinan dhalilan, na nimebaki hali ya kuwa sina kivazi, mwenye njaa, mwenye huzuni kubwa na dhalili kama unavyoniona. Falamma ata yawm al-eid ra'aytu as-sibyana yal'abuna fatashaddada huzni. La ilaha illa Allah. Yule mtoto anamuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ilipofika siku ya Idi, Na kuwaona wenzangu wanacheza, ndipo pale huzuni yangu ikazidi katika moyo wangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam yale maneno yakamuathiri katika moyo wake, kwa sababu yeye ndiyo ambaye aliwaamrisha watu waende katika vita, na katika watu wale mmoja katokea kafa na mtoto wake ndio yule pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia bisauti halim, akamwambia kwa sauti ya upole, ala tarda an akuna laka aban, je, unaridhia mimi niwe baba yako? Wa Aishatu umman, na Aisha awe mama yako. Wa Fatimatu ukhtan, na Fatima awe dada yako. Wa Ali wa amman, na Ali kuwa ammi yako. Wal Hasan wal Husain ikhwatan, na Hasan na Husain wawe ndugu zako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuuliza yule mtoto baada ya ile introduction ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndipo yule mtoto akagundua kwamba anna hadha rasulullah, kwamba huyu ni mtume. Akamjibu, kaifa la arda ya rasulullah, vipi nisiridhie ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kaifa la arda ya rasulullah, vipi nisiridhie? Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamchukua yule mtoto na kwenda nyumbani kwake na kumlisha na kumvalisha kivazi maalum cha Idi ili na yeye apate kufurahika. Yule mtoto baada ya kula na kupendeza akatoka hali ya kuwa mwenye furaha, na wenzake wakamshangaa na wakamwambia, kunta waqifan bainana alana tabki wama yudhikuka alan. Wale wenzake wakamuuliza, wewe ulikuwa umesimama kati yetu unalia, kipi sasa kinachokufurahisha? Tueleze. Yule mtoto akawajibu akawaambia, kuntu jai'an fashabi'an wa kuntu 'ariyan fakusit wa kuntu bighairi abin fa asbaha rasulullah sallallahu alayhi wasallam abin. Yule mtoto akawaambia kwamba nilikuwa mwenye njaa, sasa nimeshiba, nilikuwa sina kivazi, sasa nimevishwa, na sikuwa na baba. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye amekuwa baba yangu, na Aisha amekuwa mama yangu, na Fatima amekuwa dada yangu, na Ali amekuwa ami yangu, na Hasan na Hussein wamekuwa ndugu zangu. Ndipo wale watoto wakaleta adatu tamani ya laita, ambayo wataalamu wanatuambia fa huwa talabu shay'in mahbubin la yurja husuluhu likaunihi mustahilan au ba'idan wuqu'i. Wakasema ya laita abaana, ya laita abaana matu fi ihda ghazawat ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wakasema laiti na sisi baba zetu wangelikufa katika vita na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili na sisi tupate hiyo chansi. Enyi waja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, madha nulahid fi hadhihi alqissa am madha nulahid fi hadha alhadith? Tunajifunza nini? Tunajifunza kutamani Mtume sallallahu alaihi wasallam awe baba yetu? La, Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa kwetu mtume ni inatosha na ni fahari kwetu, lakini tunachojifunza hapa ni kuingiza furaha kwa wenzetu, hasa katika siku hii ya leo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimkuta mtoto hana furaha, ana huzuni kubwa, akaamua amuingizie furaha. Na sisi Idi hii yetu ya leo tuitumie kwa kuwaingizia furaha ndugu zetu, na ndiyo maana masheikh na maustadhi walihimiza sana kutoa zakatul fitri, kwa sababu katika hikma za kutoa zakatul fitri ni kuwafariji mafakiri na kuwazuia na kutokuomba siku hii ya leo. Kama wewe umejaliwa furaha, basi furaha hiyo isiishie kwako, mjalie na jirani yako. Tuna majirani wangapi? Tuna ndugu wangapi wanadhalilika siku kama hii ya leo? Wewe unaweka chakula mpaka unakimwaga. Ndipo Uislamu ukaona hikma ya kutoa zakatul fitri kwa ajili ya kuwapa furaha ndugu zetu. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie Kuwa miongoni mwa wenye kufurahikia Idi hii kwa kuwaingizia furaha wapendwa wetu. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun fa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wal dhikril hakim. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullaha fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Allahu akbar, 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 walillahi alhamdu. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila wa la ilaha illa Allah wallahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamdu. Walhamdulillahi hamdan tayyiban kathiran mubarakan alayhi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ayuha almustami'una alkiram, usikum wa usi nafsi bitaqwa Allah azza wa jalla faqad faza almuttaqun. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuendelea kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sambamba ya kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kwa mara ya pili juu ya kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, nako ni kufuata maamrisho yake na kuacha makatazo yake, kwani at-taqwa huwa fi'lu alhasanat wa tarku sayyi'at, ucha Mungu ni kufanya mema na kuacha mabaya. Ma zilna fi khutbatina athaniya ayuha almustami'una alkiram, fa'alaykum bilmubadarati bisiyam sitt min shawwal faman samaha fa'ajruhu kaman sama ad-dahra kullahu. Enyi waja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni juu yenu na juu yenu kufanya hima kufunga sita za Shawwal, kwani mwenye kuzifunga ujira wake ni kana kwamba amefunga mwaka mzima, kwa kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, man sama ramadhana wa atba'ahu sittan min Shawwal kana kasiyami dahri kullu. Enyi waja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume atuambia mwenye kufunga Ramadhani na akafuatilisha sita za Shawwal, bi maana kuanzia kesho, basi kana kwamba amefunga mwaka mzima ujira wake. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe kuzipata fadhila hizi na atuwafikishe kwa kutiania na kuazimia kuzifunga hizi sita za Shawwal, ili na sisi tupate fadhila za kana kwamba tumefunga mwaka mzima. Ibadallah, wa'lamu anna Allah amarakum bi amrin 'azim, amarakum bis-salati was-salam 'ala an-nabiyyi al-karim haythu qala: ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim, wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an al-khulafa'i al-kiram humat al-islam, khususan amir al-mu'minin sayyidina Abu Bakr as-Siddiq عثمان بن عفان وأمير المؤمنين سيدنا علي أبي طالب كرم الله، وعن بقية أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم تقبل صلاتنا وقيامنا، اللهم تقبل صيامنا وقيامنا، اللهم تقبل صيامنا وقيامنا. اللهم عد رمضان عاما بعد عام، اللهم عد لنا رمضان عاما بعد عام. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء منهم والأموات، إنك أنت السميع المجيب الدعوات يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون، والحمد لله رب العالمين.